Siku ya tarehe 26 Februari mwaka 1977 katika wilaya ambayo inafahamika kama Karagwe ambayo inapatikana mkoani Kagera, alizaliwa binti mmoja ambaye amekuja kuwa na mafanikio makubwa this time around kwenye maisha ya watu. Si mwingine ni mwanamama Rita Paulsen. Amezaliwa katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, huku akiwa ni shombe shombe ambaye babake alikuwa ni Mjerumani, lakini alifariki kipindi ambacho Rita Paulsen alikuwa bado ni mdogo, lakini mama yake ni mwanamke ambaye amezaliwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Rita Paulsen ndiye CEO na mwanzilishi wa kampuni ya Benchmark Production ambaye ndiye kampuni ambayo inamiliki kipindi cha Bongo Star Search, moja kati ya vipindi ambavyo vimekuwa vina ushawishi mkubwa hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na wasanii wote wakubwa ambao wanawafahamu wamepitia kutoka katika kipindi hiki cha Bongo Star Search. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Rita Paulsen kwa kile ambacho anakifanya alikuwa inspired baadaye kuwa amepata ujauzito katika umri mdogo, na ni moja kati ya watu ambao wanatajwa kuwa na kupata ujauzito katika umri mdogo duniani. Rita Paulsen alipata mimba akiwa na umri wa miaka 14, na hiyo ikamfanya awe ni activist mzuri wa kuweza kuanzisha zile movement pamoja na foundation tofauti tofauti za kuweza kuwa inspire wasichana ambao wapo katika umri mdogo wasiweze kupata majanga ambayo ameyapata yeye. Sasa inakuwa ni historia inaandikwa tena katika mkoa wa Dodoma, akiwa ni Rita Paulsen mwenye umri wa miaka kadhaa, kutokana kwamba amezaliwa mwaka 77 mpaka this time around anakaribia miaka 45 hivi. Yeye pamoja na mtu mzima Rajabu Abdul Kahal ambaye amezaliwa mwaka 1994 Machi 15 kule Chitohori Mtwara, wanaandika historia nyingine katika jiji la Dodoma, na hiyo ilikuwa ni siku ya jana. As we all know kwamba jana ilikuwepo tamasha la Serengeti Music Festival ambalo limeandaliwa na inafahamika kama Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Pia ni moja kati ya tamasha ambalo liliweza kwenda poa, wasanii wengi walihusu, lakini Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao walihusu, huku ikiwa ni lineup ya wasanii wengi ambao walipata nafasi ya kuweza kuperform katika jukwaa hilo ambalo nimekuambia kwamba limeandaliwa na Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia licha ya kwamba wasanii wengi walipata nafasi ya kuperform, kitu ambacho alikifanya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jesh Tembo cha kumkaribisha Madam Rita Paulsen na kuweza kumbusu miguu na kumkumbatia ni kitu ambacho kimeweza kwenda viral sana. Harmonize alichukua nafasi ile alipopanda jukwaani, aliweza kumkaribisha Madam Rita na kumpa shout out kwa kati ya watu wengi, na kudai kwamba ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kumpa ushirikiano mkubwa na pia amewa-inspire wasanii wengi waweze kufika pale walipo. Ndio Charlotte ambaye aliweza kumpa. Lakini pia tunakumbuka kwenye nyimbo ambayo inafahamika kama Never Give Up ya mtu mzima Harmonize aliwahi kumtaja Rita, Master na J kwamba ni watu ambao walimtengeneza na kuweza kumfikisha pale, na wanasikika akiwataja kwenye wimbo wa Never Give Up, akiwapa shout kwa kile kitu ambacho waliweza kukifanya. In case you don't know, wasanii kama Barnaba, moja kati ya wasanii ambao wamekulia THT, ni moja kati ya wasanii ambao walihusu, lakini Wolper Stylish alikuwepo. Mabantu, group ambalo linawaunda vijana ambao wengi wamekuwa wanawafahamu kutokana na ile style yao ya kwanza kwamba si wanapenda kubeng, walikuwepo pia. Lakini Kayumba alikuwepo, Jike la Simba, Isha Mashauzi alikuwepo, Young Rap ambaye anafanya vizuri this time around, moja kati ya vijana ambao limeguka kutoka katika kundi la OMG, si mwingine ni mtu mzima Young Lunya alikuwepo pia. Lakini Balaa MC, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa mziki wa Kisingeli alikuwepo. Lakini Ramazan Mandingo tukimfahamu kama Country Boy, Country Wiz, moja kati ya vijana ambao wamemeguka kutoka katika lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Harmonize, pia ni moja kati ya wasanii ambao walihusu. Msanii Jinako G Wala Wala, msanii ambaye anawakilisha kikundi cha Weusi all the way from Kaskazini Arusha, Asil alikuwepo pia. Lakini Banana Zorro mwana wa Aliali Zoro pamoja na kaka yake Maunda Zorro alikuwepo pia, aliweza kuhusu katika tamasha hilo. Lakini Lulu Diva, moja kati ya wadada ambao wanajiamini kwa kile ambacho wanakifanya, alikuwepo pia. Chidi Benz, Chidi Bwenga, Chidi So, moja kati ya wasanii ambao wana sauti za kipekee, lakini ni moja kati ya watu ambao wamekitendea haki kiwanda cha hip hop hapa Tanzania, alikuwepo. Dulla Makabila, mfalme wa Singeli, alikuwepo. Young Dar es Salaam Pakalapa alikuwepo, Sarafina alikuwepo. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kufahamu, Rosalie ni moja kati ya wasanii ambao walihusu. Kusa, mzee wa I Wish alikuwepo, lakini Bere 9 Nilipe Nisepe na ngoma kibao alikuwepo pia. Mtu mzima was all the way from Too Much Money, ile club ambayo iko chini ya mtu mzima Fred Vunjabei alikuwepo. Lakini Mario Toto Bade akiwa anawakilisha Bad Nation, moja kati ya maitimeka wakubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania alikuwepo pia. Lakini mtu mzima Mjomba Mlisho Mpoto ni moja kati ya wasanii ambao walihusu. Mtu mzima AY, wengi wakimfahamu kwa jina ambalo alipewa na wazazi kama Ambwene Yesaya, ni moja kati ya wasanii ambao walihusu katika tamasha la Serengeti Music Fest. Lakini kitu ambacho kimeweza kwenda viral ni the way ambavyo Harmonize pamoja na Madam Rita wameweza kwenda viral sana, the way ambavyo wamemkaribisha, lakini yale mahaba ambayo wameoneshana, the way ambavyo Harmonize alivyomkaribisha Madam Rita, alimkumbatia, lakini maisha fulani hivi yaliweza kuendelea. Ni kitu ambacho kimeweza kwenda viral sana na kuwa inspire watu wengi na kuonesha the way ambavyo Harmonize anarudisha fadhila kwa watu ambao walimsaidia kipindi ambacho hajawa Harmonize. Lakini pia nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitazidi kuhappen, na kama una maoni yako naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock hizo infotainment zote kali from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata umekuwa ukiupata hapa pa Elly Media. Shout kwa wananchi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 mmekuwa mkishow love, lakini wananchi kutokea Uganda 256 tunaona the way ambavyo mna comment kwenye comment section, hiyo inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuletea kile kitu ambacho unastahili kukipata. Lakini wananchi kutokea nchini Kenya pia ni wana ambao wamekuwa mkishow love na tuna appreciate pia tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikishow. We gotta know more words. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi kufahamu ni kwamba msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. This time around ni kwamba ameachia EP yake ambayo ina takriban nyimbo 10. Kwa hiyo hatuna budi kuisupport. Tupite kwenye maduka tofauti tofauti ya kimuziki na kuweza kuisupport EP hiyo, huku Melody ikiwa na nyimbo 10. Nyimbo ya kwanza ikiwa ni Melody ambayo ameshikisha Jay Willis, nyimbo ya pili ni Somebody, nyimbo ya tatu ni Fine, lakini nyimbo ya nne ni Mtasubiri ambayo amemshikisha mtu mzima Zuchu, nyimbo ya tano ni Sona ambayo amemshikisha Adekunle Gold, nyimbo ya sita ni Loyo, nyimbo ya saba ni Wanda, nyimbo ya nane ni Nawaza, nyimbo ya tisa ni Oka ambayo amemshikisha mtu mzima Mbosso, lakini nyimbo ya 10 ni Fresh ambayo amemshikisha mtu mzima Focalist pamoja na Costa Titch, lakini na Pabi Cooper. Ni watu ambao wameweza kuhusu katika album au mini album ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section. Usisahau kulike, share na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. I gotta know more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.